Akitoa taarifa ya mwezi mmoja kwa wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema washtakiwa hao wamehukumiwa na Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya.
Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya imeweza kuwahukumu kunyongwa hadi kufa watuhumiwa ambao ni Emanuel Patson Mwesya miaka 24 na David Simon Mwalindu miaka 25, wote wakazi wa mji wa Tunduma mkoani wa Songwe, baada ya kukutwa na hatia kwa kosa la mauaji waliolitenda kwa kumuua mtu mmoja ambaye anaitwa Lufingo Asumwisye miaka 37 aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Bitimanyanga wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Hukumu hiyo imetolewa na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Kanda ya Mbeya Aisha Pinda na mwendesha mashtaka wa serikali Veneranda Masai, ambayo imesomwa Novemba 19 mwaka huu. Kwa hiyo naomba na kutoa rai wananchi wa mkoa wa Mbeya, wale wote ambao wanapenda kujihusisha na vitendo vya uhalifu wajue kwamba jeshi la polisi litaendelea kukabiliana na uhalifu huo na litawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, kama hivi ambavyo tunaendelea kutoa mafanikio ya kesi mahakamani zile ambazo zinapelelezwa na jeshi la polisi.
Aidha, amesema watu wawili wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kubaka wanafunzi.
Kwa kifupi ni kwamba mtuhumiwa Eric Lucas Simtengu miaka 24, huyu ni mkazi wa kijiji cha Mbugani wilayani Chunya. Huyu alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kukutwa na hatia ya kumbaka mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Isanyela. Huyu mwanafunzi alikuwa na umri wa miaka 15, jina tunalihifadhi. Lakini pia hukumu hiyo iliweza kutolewa katika mahakama ya wilaya Chunya mbele ya Mheshimiwa Hakimu James Hanusi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu mbele ya mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi, mkaguzi wa polisi ambaye anaitwa Kahiwa Mayanja. Aidha, kesi nyingine ni mtuhumiwa Modric Elias Mwakibete miaka 21 mkazi wa Uyole jijini Mbeya. Yeye pia alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kosa alilotenda la kubaka alilofanya kwa mtu mzima baada ya kumtishia kumchoma kwa kisu na kisha kutimiza adhima yake. Hukumu hiyo imetolewa katika mahakama ya wilaya ya Kyela mbele ya hakimu Mheshimiwa Paulo Barnabas na mwendesha mashtaka wa jeshi la polisi mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bihemo Dawa Mayengera.
Nini rai ya jeshi la polisi kwa wananchi kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka?
Kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambao tumeuanza, natoe rai kwa wazazi na walezi kuhakikisha kwamba watoto wadogo ambao wanaishi nao majumbani wanawekea ulinzi wa kutosha ili kuwaepusha na matendo haya ya ukatili dhidi yao, kwa sababu pia tuko kwenye wiki ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya makosa ya ukatili dhidi ya binadamu. Ndio maana tunajaribu kusisitiza sana kipindi hiki wananchi tusaidiane na jeshi la polisi, yeyote ambaye anafanya vitendo vya ukatili waweze kutoa taarifa kituo cha polisi ili tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya.
Jumla ya watuhumiwa wa makosa 97 wa makosa ya mauaji, kujeruhi, kupatikana na dawa za kulevya, kuingia nchini bila kibali na kupatikana kwa silaha bila kibali wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya kutokana na operesheni na misako. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.